Tusikose kutumia haki yetu hii ya msingi.
Nitawapa ofa.
Shirika la kutetea haki za watoto na wanawake la Kivulini limeendelea kuhamasisha wananchi wenye sifa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji unaotarajiwa kufanyika kote nchini Novemba 27 mwaka 2024. Akizungumza Jumapili Novemba 17 mwaka 2024 kwenye kongamano lililowakutanisha waendesha bodaboda, bajaji, mawakala wa mabasi pamoja na abiria katika stendi ya Nyamhongolo manispaa Ilemela mkoani Mwanza, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Yasini Ali amesisitiza kwamba shughuli za kiuchumi hazipaswi kuwanyima wananchi haki yao msingi ya kwenda kupiga kura.
Niwaombe makundi yote pamoja na ubize tulionao wa kujitafutia kipato, tuwe bodaboda, tuwe wajasiriamali, mamalishe, bajaji, maafisa usafirishaji, tusikose kutumia haki yetu hii ya msingi, kwa sababu tunaenda kuchagua viongozi ambao jukumu la kwanza ni ulinzi na usalama wa watu na mali zao. Uwe hapa stendi, uwe nyumbani, lakini kiongozi wa serikali za mitaa ndiyo kiungo wa uhamasishaji wa maendeleo kutoka serikali kuu na kuja kwenye serikali zetu. Kwa hiyo niombe Watanzania wote, wajasiriamali wote walioko katika stendi zote za Tanzania, katika makundi yenu, katika ujumla wenu, pamoja na ubize tulionao, tarehe 27 pangilia mambo yako, piga kura, kazi iendelee.
Nao baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wameeleza utayari wao wa kujitokeza kupiga kura, huku mwenyekiti wa bodaboda kituo cha Nyamhongolo Charles Budeba akitangaza kutoa ofa maalum siku ya uchaguzi.
Wale ambao mnakaa maeneo ninaokaa mimi, siku hiyo nafikiri nitabeba hata watu zaidi ya 20 naye kutana naye nitawapa ofa kwenda kupiga kura, na ili kila mmoja apige kura ambayo ni ya haki, tukapate viongozi bora ambao wanaenda kuongoza katika mitaa yetu.
Ni wajibu wetu pia kutambua kwamba na sisi ni sehemu ya kujenga nchi.
Wito wangu utakuwa ni kuhamasisha pamoja na abiria ili tuende kuweza kuchagua kiongozi ambaye ni imara.
Tunapochagua kiongozi mwema ndiyo atakayetuwakilisha nasi kwenye ngazi za juu.
Serikali za mtaa nafikiri ndio msingi wetu wa kwanza katika utendaji wa serikali zetu za mtaa pamoja na serikali kuu. Maana kabla hujaenda kokote inabidi uwe kiongozi wako wa kwanza wa kumpitia ni kiongozi wa serikali za mtaa.
Siku hiyo tuamke asubuhi, twende tukapige kura kwa wingi na turudi katika shughuli zetu za utaratibu.
Umuhimu wa kwenda kupiga kura mimi naona, kwa sababu tutakapoenda kupiga kura tutamchagua kiongozi makini na sikivu.
Siku ya tarehe 27, yani tusifanye makosa, kwa sababu kufanya makosa ni miaka 5 ya kupata shida. Kwa hiyo tuwe makini na tuangalie kwamba huyu mtu anatufaa, ni mchapakazi, vile ana hofu ya Mungu.
Cha kwanza kabisa, anza asubuhi kwenda kupiga kura. Ukishamaliza kupiga kura ndio urudi kuja kuandaa yale tunayoita mahunjumati.
Tutapiga kura. Baada ya kupiga kura, tutakuja katika eneo letu la kazi na kuendelea na kazi zetu kama kawaida. Baada ya hapo, tutaenda kufuatilia matokeo sasa.
Naye msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Nyamhongolo Mektrida Limo, ambaye pia ni afisa mtendaji wa kata hiyo, amesema suala la ulinzi na usalama litaimarishwa ili wananchi wapige kura kwa amani.
Tuelewe kwamba serikali ya mtaa viongozi wanaundwa na watu 6, ambapo kutakuwa na mwenyekiti na wajumbe wake 5 kuweza kukamilisha uongozi wa serikali ya mtaa. Niombe wote tujitokeze mapema tuweze kufika katika vituo vyetu vya kujiandikishia kwa ajili ya kutekeleza haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi. Chonde chonde, hakikisha tu unafuata kile kilichokupeleka, usiende kuvuruga amani ya pale, kwa sababu utakapotuchokoza sisi hatutakubali kuchokozwa katika swala la ulinzi na usalama. Tunahitaji amani itawale na uchaguzi wetu uwe wa huru na haki.
Hili ni kongamano la tatu kuandaliwa na shirika la Kivulini, ambapo kongamano la kwanza lilijumuisha viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, huku kongamano la pili likiwakutanisha wawakilishi wa makundi mbalimbali ya kijamii wakiwemo vijana na wanawake wilayani Magu. Hii ni BMG Online TV. Mimi ni GB Pazo.
BMG